Mtazamaji wa Global TV, nikukaribisha kwenye exclusive interview nyingine hii hapa. Mimi naitwa Aaron Felix, niko na bondia namba 1 Afrika kwenye ulimwengu ni namba 19, anaitwa Hassan Mwakinyo, kijana kutoka Tanga katika ardhi ya Tanzania, mpiga masumbwi, mpiga ngumi mawe, ngumi jiwe, ngumi kokote. Lakini bila kusahau niko sambamba kabisa na promoter wake hapa, promota wa pambano la Nice Vitasa Night ambalo tunatarajia linaenda kupigwa tarehe 29 ya mwezi wa 11 katika uwanja wa Uhuru. Anaitwa J Msangi. Una yapi ya kutaka kufahamu kwa Msangi? Tupo naye katika exclusive ya kwanza kabisa. E bwana, habari zenu wazee?
Bwana nzuri sana, nashukuru.
Kama kawa.
Poa sana.
Vipi, tumejipangaje kuelekea usiku wa Vitasa ya tarehe 29?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa, lakini pia nishukuru support tuliyopata kwa Tanzania na watu baadhi waliosukuma hichi kitu kuhakikisha watakuwa sambamba na sisi mpaka kufikia hapa kilipo. Mimi cha kuhakikishia tu Watanzania wengi wao kuja kusupport fight ndio matumaini ya mimi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watakavyokuja kwa wingi ndio watakavyonihamasisha mimi kufanya vitu vizuri zaidi, ingawa nina uhakika wa kufanya vitu vizuri.
Kwa tutarajia makubwa mazuri zaidi.
Ni zaidi ya makubwa.
Okay, lakini tupo naye J Msangi. Huyu ni promoter. Kwa wale ambao wana masumbu wanamuelewa vizuri Msangi. Ana rekodi zake sana hapa Tanzania. Anaongoza kwa kuleta watu wazito, watu wapiga mawe, na anamleta bondia namba 1 kwa pale Ufilipino wa uzito wa 69 ambaye anashikilia katika uzito huo huku akiwa anatokea katika kambi ya Mayweather kama sijakosea, kutoka pale Manny Pacquiao pale nchini Ufilipino. Msangi, vipi tumejipangaje kuelekea siku hiyo ya pambano?
Kwanza mimi nafuraha iliyoje kwamba kuweza kukamilisha ndoto hii, na tulikuwa kwa muda mrefu sana Watanzania walikuwa wanahitaji kupata, wanaomba wadau wa mchezo wazalendo walikuwa wanataka sana kupata pambano kubwa la kimataifa litakaloweza kutikisa dunia kufanyika katika ardhi ya Tanzania. Na sasa hivi naona kwamba kiu yao inakwenda kukatika tarehe 29 mwezi wa 11 pale uwanja wa Uhuru Stadium. Wakati huo bondia Mtanzania kipenzi cha Watanzania ambaye ameweza kuishock dunia kwa muda mrefu sana na Watanzania na dunia kuanza kuangalia Tanzania kuna nini. Kama mnafahamu kwamba bondia Hassan Mwakinyo ni bondia nambari 1 kwa Tanzania, lakini vile vile ni bondia nambari 1 Afrika nzima, lakini ni bondia nambari 19 kwa viwango bora vya dunia. Na sasa ukiangalia katika hali hii, mataifa mengi yamekuwa akimtamani Hassan Mwakinyo na amekuwa akimuofa ofa nyingi aweze kwenda kucheza nchini Uingereza baki, kwenda kucheza nchini Marekani, tumepata ofa kwenda kucheza Italy, lakini Hassan Mwakinyo amesema kwamba ameweka mashabiki wake kwanza mbele. Anajua kwamba akicheza Uingereza, akicheza Marekani hamtoweza kuwa pale. Kwa hiyo anaona kwamba amesema anataka kwanza akarudishe zake kwa Tanzania tarehe 29, muweze kumshuhudia yeye live pale kwamba takriban watu 30,000 waweze kujaa pale Uhuru Stadium wakimshangilia na kumtia hamasa. Kama mnavyojua siku hilo Hassan Mwakinyo anapanda ulingoni, sio kama Hassan Mwakinyo, lakini mojawapo anapanda ulingoni kwamba kama yeye ndiyo balozi wetu wa Tanzania, tunampa bendera ya Tanzania, anakwenda kuipeperusha, kwani siku ile atapewa bendera ya Tanzania, ataimbiwa nyimbo ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo taifa lote la watu wa taifa hili la Tanzania milioni 55 tutawakilishwa na Hassan Mwakinyo siku hiyo, wakati taifa la Philippines ambaye bondia namba 1 wa Philippines ambaye ndio bondia vile alikuwa bondia bingwa wa taifa la Philippines kwa uzito wa kilogramu 69, naye ataiwakilisha Philippines. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni usiku mkubwa na usiku ulioje kwamba Tanzania tunaitangaza itakuwa mimi na kwa wenzetu kwa kuiba wanasema the longer wait highly anticipate fight. Ni pambano ambalo limekuwa linasubiriwa kwa muda mrefu na kwa hamu, na kwamba sasa Watanzania tarehe 29 mwezi wa 9, mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium tunakwenda kumaliza ubishi huo. Yes.
Kwa nini Tinampay kutoka Ufilipino na wala tusingepata bondia mwingine kutoka labda nchini Urusi, kwa ambao wanasifika sana kwa kupiga mawe, labda nchini Uingereza, kwenye mataifa kama hayo?
Mimi kwa kuiba tu kwamba naweza kusema Philippines sisi tulipata bondia kutoka Russia, tulipata bondia kutoka Uingereza, Philippines, Italy, I'm not sure the others, Indonesia something or Spain, na wote hao waliomba, na South Africa, yes, waliomba kwamba wanaomba kucheza na bondia Hassan Mwakinyo. Baada ya kuangalia profile zao, tulivyomuona kwamba jina kubwa lilikuja la Arnel Tinampay, kwa sababu tunajua kwamba nchi kama za Philippines, na hiyo ilikuwa ni recommendation kutoka kwa Hassan Mwakinyo mwenyewe, akasema kwamba nataka nicheze na bondia tough, na akasema kwamba kwenye sifa za dunia Cuba, wapi Hassan
Cuba, Russia na Mexico.
Cuba, Russia.
Mexico ndio.
Ndio anasema katika mabondia nchi hizo, yeye anajua ndio kwamba mabondia wakubwa ambao wagumu ndio wanatokea hapo. Sasa tulivyoangalia rekodi ya Arnel Tinampay kutoka Philippines, ni bondia ambaye amecheza mapambano 51. Rekodi yake sasa na mapambano ambayo alicheza Mayweather. Lakini ukiangalia katika upande mwingine kwamba katika mapambano 51 hajawahi kupigwa knockout hata mara moja. Kwa hiyo wala TKO hata mara moja. Kwa hiyo ukiangalia kwamba na watu waliocheza nao ni mabondia wakubwa. Lakini lingine zaidi kwamba ndio anafanya sparring partner wa Manny Pacquiao. Pacquiao wakati anajiandaa mapambano yake makubwa kama kina Mayweather, kina Kani, mapambano yote kina Canelo, yani yeye ndio anayempa sparring partner kumwandaa, wanafanya naye mazoezi kwa pamoja.
Lakini Msangi, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nifahamu kidogo kutoka kwa huyu bondia Tinampay. Ukiangalia kwenye box rec, nikiangalia fighting zake, mapambano yake aliyopambana, anaonekana ameshinda kwa KO mapambano 26. Amepigwa kwa TKO kwa mapambano 24, huku sare ilikuwa inaonekana pambano moja. Unadhani ilikuwa ni sahihi kwa sisi kuweza kumpata bondia design hii kuliko kuweza kumpata bondia ambaye ameweza kushinda labda kwa KO labda mapambano 30 na kuendelea?
Hapana, nafikiri zuri kwamba tulivyoangalia kama anavyozungumza sisi tumevutiwa na ujasiri wake. Yaani kwamba ile kucheza, una bondia yote ambaye amecheza mapambano 51, ana good experience. Ukimwangalia Hassan Mwakinyo ana mapambano 18 tu. Kwa hiyo kutoka 18 na huyu ana mapambano 51, lakini hajawahi kupigwa hata KO moja. Sisi tukafikiria Hassan akasema amepoteza, hajawahi kupigwa KO. KO means kwamba unapigwa chini alafu uweze kuinuka, umelizima. Yes, hajawahi kugusa canvas. Akipoteza yeye anapoteza kwa point. Yaani kwamba mmecheza naye mmemshinda pointi moja, pointi mbili, lakini hajawahi. Kama atapigwa KO itakuwa ndio KO yake ya kwanza kupigwa na bondia Mtanzania. Kwa hiyo Hassan anataka kuandika historia nyingine ya dunia, kwa sababu ukiangalia kwenye fight yake ile na Hassan alipocheza Uingereza, Birmingham, ile pambano na Sam Eggington. Sam Eggington alikuwa hajawahi kupigwa KO hata moja. Hassan amekwenda kuvunja rekodi ya Sam Eggington, dunia ikashtuka. Sasa anasema hivi, yes, anasema nimetoka Uingereza sasa nakwenda Philippines. Russia na Marekani muwe tayari.
Okay. Mwakinyo huyu bondia anavyoonekana kwa baadhi wa Tanzania wengi wameweza kuzungumza sio kama ranki ya Mwakinyo, sawa, ni uzito wa 69 kwa nchi ya Ufilipino na ndio anashikilia kwa uzito huo namba 1. Lakini katika ulimwengu ukimwangalia, ukiingia kwenye box rec ile ya maboksa duniani na ulimwenguni, ukiondoa tu Marekani ambao wao hawajapenda kuingia pale kwenye ile box rec, anaonekana anashika nafasi ya 200, lakini ana rekodi nzuri sana. Wewe kwenye ulimwengu unashikilia nafasi ya 19 na namba 1 kwa Afrika. Unadhani alikuwa ni size yako wewe kuweza kupambana naye?
Hata kipindi napigana mechi ya Sam Eggington ilikuwa mtu wa 174 kidunia, yeye alikuwa namba 8. Kwa nini isingeshindikana yeye kwanza kama inakuwa hivyo kwenye mchezo? Natakiwa watu wajiulize hapo kwanza, kwa sababu sikustahili kucheza naye kama ni hivyo, kwa sababu yeye ni namba 8 kidunia. Mimi nilikuwa 100 na kwa nini tumecheza? Kwa hiyo ni nafasi tu. Yaani mtu kuwa mtu wa 200 300 haimaanishi kuwa juu, haimaanishi kuwa sio mpiganaji. Na mpaka amekuwa tayari kupigana na maana na yeye yuko serious na anafanya mazoezi na ametumaini atashinda. Kuna kitu ameona. Kwa hiyo hawapaswi kuzungumza vitu kama hivyo. Yeah.
Target yako baada ya kupigana na huyu nani Tinampay kutoka nchini Ufilipino, nini tukitarajia baada ya pambano hili ambalo tulichokitagi kwenda mbele huko?
Sisi tunataka kwanza sponsor wawepo wengi, kwa sababu watu wanamwangalia kwa mtazamo tu wa macho, anasema ni bondia anaonekana dhaifu rahisi, lakini ni siri ya promoter na yeye anacheza pambano hili kwa kiasi gani. Kwa hiyo tutakapopata sponsor ambao wataweza kutusupport katika hii game, watatufanya tupate usubutu wa kuwaleta wakina Manny Pacquiao, wakina Keith Thurman, wakina nani wenye majina yao duniani, kwa sababu tunajua tunaweza kuwaleta na Tunaweza kuwalipa pia. Yeah.
Target yako kama promoter Jay Msangi, umeandaa mapambano mengi, hili linaweza likawa ni pambano la tatu. Sisi tunakuwa tumekuja kukuta mtu kama wewe ambaye umesimamia mapambano mengi. Target ni nini baada ya huyu bondia kupigana naye hiyo siku ya tarehe 29?
Tumepata ofa ya kuchezea ubingwa wa WBO, tumepata ofa ya kuchezea ubingwa wa IBF, na kwamba wako keen interest kuangalia kwamba Mwakinyo anakwenda kufanya nini tarehe 29, na kwamba kama ataweza kushinda pambano hili, naamini kwamba tutapata nafasi kubwa sasa ya kuweza kucheza ubingwa mkubwa, na lengo na madhumuni yetu kwamba kwa nini Hassan Mwakinyo hawezi kwenda kucheza nje tu? Leo Mayweather mapambano yake karibia 50 na ngapi amecheza, ametoka nje ya nchi ya Marekani pale kwao. Sasa sisi tunataka kuambia kwamba sasa the Las Vegas of America itakuja sasa kuhamia nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba wale mabondia wakubwa tutawaleta hapa Tanzania na wadau wa mchezo nchini Tanzania wapate fursa ya kuweza kuangalia, kwa sababu sisi tunaamini kwamba inawezekana, na hata Hassan kwamba kiwango cha fedha ambacho angeweza kupewa nchini Marekani aje kupewa nchini Tanzania. Ndio maana kwamba tunaomba corporate, makampuni makubwa na madogo, serikali pamoja na wadau tuwe kwa pamoja. Mimi naamini kwamba tukiupa mchezo huu platform nzuri, basi naamini kwamba mabondia wetu watafanya vizuri na vile vile wataweza kutupa sifa kem kem kinchi na wenyewe kiuchumi wao wenyewe kama mabondia. Kwa hiyo mimi nasema lengo letu kuelekea kwenye baada ya pambano hili ni kwamba kufanya pambano lingine kubwa la ubingwa, lakini vile vile tutachagua bondia yoyote kutoka nchi yoyote mwenye ukubwa wa aina yoyote kufanya naye hapa, kwa sababu tunaamini kwamba baada ya pambano hili la tarehe 29 watakavyokuwa wameuona kwamba uwanja umefurika watu zaidi ya 30,000 wako pale, dunia itashangaa na kusema kwamba Tanzania kuna big fights. Kwa hiyo wakishajua vile wakina Bob Hearn, Bob Arum, wote hawa wakina De La Hoya, tutawaambia njoeni Tanzania, let's partner with us to bring a big boxing show. Kwa nini sasa hivi leo tunaona kwamba nchi kama ya Saudi Arabia wana Amir Khan juzi kapigana Saudi Arabia, yule Habibu wa UFC kapigana Saudi Arabia, kwa sababu wa Saudi Arabia kwamba wameona wanataka kutangaza nchi yao kwanza Saudi, lakini kwamba ma corporate wanataka kutangaza biashara zao. Kwa hiyo nafasi ile sisi tunataka sisi tugeuze sasa tupeleke Tanzania. Vigogo wote wa ngumi duniani watakuja nchini Tanzania. Tunao viwanja vikubwa ambao tunaweza tukajivunia, Mkapa Stadium, Uhuru Stadium. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunaweza, especially katika mwaka huu 2019 kuelekea 2020. Kwa hiyo hiyo ndio mipango yetu kwamba lazima tuitengeneze Tanzania. Jiji la Dar es Salaam ni jiji la biashara, lakini vile vile sio kwamba ni jiji la biashara tu, ni jiji la burudani. Kwamba ukiwa Dar es Salaam ufikiri tena si kwamba kuna New York sijui kuna wapi, hapana. Yaani vitu vingine vyote vinaweza vikapatikana katika jiji hili la Makonda. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwamba tarehe 29 njoeni wadau, tuishangaze dunia, kwa sababu siku hiyo dunia itaiangalia Tanzania. Kiangalia bondia nambari 1 Afrika anacheza na bondia nambari 1 kutoka Philippines, kwamba atafanya nini? Je, ataendeleza ubabe wake ulikuwa aliofanya kule nchini Uingereza? Ataendeleza ubabe wake aliofanya kule Nairobi baada ya kumpiga Argentina? Sasa tunarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo dunia nzima inayangalia, lakini majibu yatayapata siku ya tarehe 29 mwezi wa 11. Nikiibia tu neno moja kwa ndugu yangu mmoja ambaye najua namkubali sana, ndugu yetu Haji Manara alisema kwamba hata ikiwa Barcelona haiwezi kutoka jijini Dar es Salaam, sisi tunasema kwamba hata ikiwa Mayweather wamenipaki yao, Tanzania hii kwenye uwanja ule wa Uhuru hawezi kutoka.
Kabisa.
Tumejiamini kabisa kwamba kwa sababu tayari kwamba plani tunayo, training ambayo anaifanya ni kubwa, ambayo mimi nasema kwamba baadaye mtaona kwamba kuna viral videos zitakazokuwa natoka kumuona kwamba Hassan Mwakinyo anavyojiandaa kuelekea ile pambano. Unaweza mwenyewe ukasema da, kama ndio hivi sielewi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tusubiri muda tu. Mimi nawahakikishia Tanzania kwamba maandalizi yako vizuri kabisa, tumejiandaa vizuri, na hata siku hiyo utakapofika pale uwanja wa Uhuru Stadium unaweza ukaushangaa, kwa sababu kwamba tutakuwa tumefunga trust nzuri, tumefunga light, tunaubadilisha kabisa pale, yani light za blue, nyeupe, vyote unapokuja pale kwa usiku unaweza ukaangalia ukasema this is Las Vegas, Nevada. Red carpet ya mastaa wote itakuwepo pale. Yani tuna transform, tutafunga projectors ambazo kwamba utakuwa unaangalia live slow motion ukiwa pale ukiangalia zile knockout zinavyotokea. Kwa hiyo na vile vile sio kwamba Tanzania tu, nchi ambazo kama Philippines wenyewe wameomba tuwape HD signal, international signal, kwamba Waonyeshe pambano hili kwao nchini Philippines. Lakini kuna bondia ambao wa utangulizi wanatokea Russia, wametuomba nao kwamba wanataka wapewe international signal.
Russia ndani ya Tanzania.
Yes, Tanzania vile vile Kenya, bondia ambao Okwiri ameonyesha interest ya kuja kucheza nchini Tanzania na wao wameomba kwamba tuwape international signal Kenya. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hizi nchi zote zina interest ya kupata signal kutoka Tanzania. Je, Tanzania tutajitangaza vipi kwa huko duniani? Tunasema kwamba tunakwenda kwenye utalii na kwenda kwenye michezo. Kwa hiyo haya yote hayo kupitia kwenye pambano la Hassan Mwakinyo linaweza likatupa sifa kemkem kwa Tanzania, lakini inaweza kafungua milango mingine ya fursa kwa vijana, lakini hata kwa nchi yenyewe kiujumla. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tarehe hiyo 29 mwezi wa 11 kwa Mtanzania ambaye hata hujawahi kuja kwenye ngumi, mimi nakuomba na nakualika siku hiyo.
Mtazamaji wa Global TV anakuambia wewe endelea tu kutazama Global TV, lakini pia usikae mbali kupitia mitandao ya kijamii kuweza kufahamu ni surprise gani ambayo tutaenda kuiona pale ile usiku wa vitasa pale katika uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 11 kati ya Tinampay kutoka nchini Ufilipino na wa nyumbani hapa hapa anaitwa Hassan Mwakinyo, mzee wa mawe, mzee wa ngumi. Tutakupo naye na kikubwa zaidi ambacho alichokizungumza ni support kutoka kwa Watanzania kutoka katika kila kona, basi tunaalikwa kuweza kufika. Lakini kubwa zaidi, hata kama upo nje ya Tanzania, basi ni vyema ukafika mapema, kwa sababu wakati ni sasa, muda ni sasa kuelekea hiyo siku ya tarehe 29. Neno moja la mwisho kwa watazamaji, Hassan Mwakinyo.
Mimi naomba waje kwa wingi kwa sababu wingi wao ndio ushindi wangu.
Sangi.
Mimi nataka kuhakikishia Watanzania, nasema narudia tena kwa wale ambao hamjawahi kwenda katika mchezo wa ngumi. Wewe inawezekana ukawa shabiki wa mpira kama vile mnavyotoa support yenu kwa Taifa Stars na mnatoa Taifa support kwa timu kama za kina Azam, Yanga, Simba na wengineo. Umeona, sio? Naomba kwamba tarehe 29 kwa wingi wetu wote tuweze kuja kumpa hamasa bondia wetu Mtanzania siku hiyo, na tunahakikisha kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya usalama. Njoo wewe na familia yako na mtoto wako na wajukuu zako, kwamba katika siku ya kifamilia ambayo tunakwenda kushuhudia bondia wetu Mtanzania. Kwa hiyo mimi hilo kubwa ambalo naweza kuwaomba Watanzania, lakini lingine nitakuzungumzia kwamba siku hiyo tutakuwa na mwanamuziki ambaye tutamrelease kwamba atakwenda kuimba nyimbo ya taifa ya Tanzania siku hiyo. Lakini lingine sio hivyo kwamba Hassan Mwakinyo atapanda na mwanamuziki mmoja maarufu zaidi ambaye tayari kwamba ametoa nyimbo yake official kwa kuweza kumsindikiza Hassan Mwakinyo ulingoni. Lakini lingine kubwa zaidi kwamba siku hiyo tumeomba jeshi la wananchi la WTZ kuja kutuimbia nyimbo ya taifa pale. Kwa hiyo hili linakwenda kitaifa zaidi na kizalendo. Kwa hiyo tunalichukua kama taifa la Tanzania linapokwenda kukutana na Philippines. Watu milioni 55, naamini kabisa tunaweza. Akija kwetu yeye atakuwa mmoja, sisi tutakuwa milioni 55. Kelele zetu lazima zimzugaishe tu kwamba ajikute ameanguka chini, yuko kwenye canvas, na Watanzania kwamba tutatengeneza historia nyingine ya dunia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.